Swahilini mama, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa, Swahilini kuna mambo, Swahilini mama, Swahilini sio poa, Swahilini sio poa, Swahilini kuna mambo. Unaweza kosa kula ukapata umbea. Ay, ay, ay. Ah. Swahilini mama, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa, Swahilini kuna mambo.
Wewe ndio unanitafuta kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuzidi mtoto wa kike, basi ukitoa roho juu juu.
Kimbia! Kimbia. Wewe. Mwisho saa 6.
Duma.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin tanzilul azizur rahim. Wewe.
Wewe kalale, kalale. Wewe muda kulala huo. Muda kulala. Kuna mtu saizi hapa.
Yaani sasa unakuta kuna usumbufu tu. Anaga tu amani muda huu. Kwa ukimwona yote kamata, piga marungu.
Oya, umetoka wapi sasa hivi?
Ndio kazini.
Sasa hivi saa ngapi? Unasema saa ngapi sasa hivi? Halo kijana wewe. Tushaibiwa sana hizo madirishani unajua.
Nani wewe? Wewe. Kaa chini.
Unatokea wapi sasa hivi?
Natoka kazini.
Kazini sehemu gani?
Kiwandani.
Mjumbe wako nani?
Mjumbe wangu Mzee Miraji.
Mzee Miraji, mwenyekiti?
Dula.
Dula. Sawa. Hebu mpekueni vijana.
Unatokea mwefuko. Hoa. Hebu simama juu. Simama juu, hamna kisu muone.
Oh, umesema mjomba wako mjomba nani?
Eh, kaa chini.
Kaa chini. Eh? Mjomba gani unasema?
Mzee Miraji.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti Dula.
Toka hapo.
Oe.
Vijana.
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Mwisho saa ngapi? Saa 5 huku ndani.
Una visu. Unavaa vaa hivi kwa kazini kwa wewe.
Unakuwa chafu mwenyewe unapiga fuga kama hivi.
Kaa chini hapo.
Nani kiongozi hizo?
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu.
Sio wale tutoke naye huyu.
Kuja kwanza.
Chakula cha gani?
Kwani huyu mtu wa nani? Wewe mtu wa nani? Matatu. Saa hizi usiku saa nimesema mchezo saa ngapi tembea?
Ngoja, matatu gani? Wa mtaa wa pili mtaa tatu? Unajua kweli wanaongea.
Kofia yenyewe kiuniuni.
Sasa wewe mpaka muda huu unatoka kazini ndio kawaida yako ni leo tu? Muda wako.
Anki, mtu msindikize au huwa analoga kachula chula.
Ruka chula kwanza.
Analoga kachula chula kwa anaondoka.
Ruka chula, ruka chula, ruka chula chula.
Kimbia, kimbia. Wewe. Kimbia, kimbia. Wewe. Mwisho saa 6 tushaongea.
Rudia tena. Asema atakuwa raia mwema huyu. Inaonekana wajomba wanafahamu.
Haya maji. Ehe, Neema shoga yangu. Nimekumbuka kitu.
Yaani huu mtaa umtaa unawanga. Jamani, uchawi upo. Wanasema uchawi hamna, lakini nimeamini uchawi upo. Juzi nimeamka asubuhi na kuta domo hili hapa. Watu wachawi mtaa. Neema usicheke, hajakukuta. Hey.
Tasha. Hivi kwa nini ubadiliki wewe? Yaani wewe ukilala umeamka umevimba mdomo. Hata kama kakung'ata yule mdudu yule sisimizi umelogwa. Umejikwaa umeanguka shoga yangu unakuja kuniambia umelogwa. Hivi una maisha gani wewe?
Shoga, kizuri lazima kiwindwe na kipigwe mawe. Huu mtaa ananionea wivu kwa sababu mimi ni mzuri. Hebu niangalie vizuri shoga yangu. Hebu niangalie jamani. Hebu niangalie mimi na kasoro gani? Eh? Mimi na kasoro gani? Niangalie juu mpaka chini, mimi na kasoro gani? Watu wananiloga. Huu mtaa watu hawanipendi kwa sababu mimi na jina kubwa. Mimi brand na jina kubwa. Kwa watu wananichukulia kama ila sana. Ila nikwambie shoga yangu, Mungu yupo na atasimama na mimi. Hawezi kuacha salama.
Tasha badilika shoga yangu. Haya maisha ukiwa hivi kila mtu atakukwepa sasa. Maana kila mtu akusogelea utamwambia mchawi, utaishi na nani wewe?
Au wewe mshirika wao. Wewe sio bure wewe.
Mimi tena?
Naye Tasha mrembo wa kitaa
Wewe Tasha wewe?
Nini?
anapenda vigoma, huyu dada anapenda
Sitega?
Sasa huko unaenda mpaka sisi tunaenda huku.
umbea. Naye Tasha mrembo wa kitaa anapenda uchawi, huyu dada anapenda kusutana.
Au umekuwa zege.
Haya uswahilini mama, haya uswahilini sio poa. Haya uswahilini mama, haya uswahilini sio poa. Unaweza kosa kula ukapata.
Zubeda,
Niambie.
umtaa umenichosha, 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 umenichosha mpaka umenichosha tena. Yaani natamani hata nichukue ile nyumba yangu niende nikaibandike tu sehemu mbwe nikae nitulie.
Yaani mpaka wabebe nyumba wakabandike sehemu. Shida nini?
Nikinunua dagaa nalinga, nikinunua kijola natamba, nikifanya hivi napenda shughuli. Hadi kuku wanaonea wivu wale wanaofuga pale na ile mibata, kazi ya uchafu tu, roho wangu wanyama basi.
Hivi hawakujui kweli? Hawakujui Mama Shaki ndo nani? Kontaa wa mtaa wanakuchukulia poa eh?
We acha. Nimekumbuka mwanangu.
Nini tena?
Zubeda kuzurura kwangu usiku. Mtanikuta nimelala chali. Sasa ndo nipite hivi bondeni pale shortcut nyuma kwangu pale.
Uelekee.
Nilichokutana nacho Mungu nisaidie. Pale katikati pale nikakutana na paka nasoma gazeti.
Paka
Huyo huyo unomjua.
mwenye miguu moja, mbili, tatu, nne hivi
Huyo hivi anasoma gazeti. Bwana, kama unaniona. Nilikuwa mwembamba dakika hizo mbio zangu nikaenda kufungua leli langu kaga boom ndani.
pita kujanguka na mlango.
Pombe zilinisha.
Ila dadangu unajua kufa vibaya wewe. Hizo pombe zako unazoziendekeza usiku wa manane.
Zitaniponza bia.
Bia hizo.
Ai! Nimerudi saa 8.
Sasa kuponza kweli.
Jioni.
Yote kwa yote. Tuachane nayo sana, mimi nikupe jipya la mtaa. Kwanza ndugu yangu, hiyo ni ishara mbaya. Sijui unanielewa?
Ndio, ndio.
Alafu chengine, umeona watu wa mtaa huu wanatumia uchawi kwa mapenzi yao.
Ndio. Ah, we.
Ndio nakudokeza kidogo. Yote kwa yote. Jana mimi kilichonikuta, si ndio nimekutana na Tasha.
We. Tasha huyu huyu.
Huyo huyo mnamleta mrembo wa mtaa hapa mtaani, anajikuta yeye mrembo mzuri sana, anajua kutamba. Ile natoka usiku, katoka ndani ende nje. Si ndio kataka, yani nakutana naye uso kwa uso, yani face to face, naongea Kiingereza yani hivi. Anza kulimwagia maji yake.
Hayo maji maji gani wewe mtoto wewe? Maji maji haya au maji gani tena?
Na naye kama mtoto mdogo, kwani uelewi maji? Yaani mtu na maji usiku unategemea maji gani? Kama sio ushirikina huo. Yaani mpaka aibu naona mimi Zubeda. Mrembo wenu huyo mnamuita mrembo, ana mambo mabaya, lakini ndio hiyo.
Yule binti mbona ana makubwa?
Tena so, yani sio ya kitoto, yani makubwa mpaka amemzidi mwenyewe. Yaani lazima kwa baba anashindwa.
Paka maji ya uchawi.
Huu mtaa huu. Zubeda huu mtaa mdogo mdogo lakini.
Mbona umemkia shikamoo? Shikamoo kwa herufi kubwa.
Kwa leo umekutana naye?
Sijaonana naye, ila nikionana naye mbona hawezi kuniangalia hata usoni, lazima aone haya. Yeye mnamsifia oh, mzuri mwenyewe ajisema mimi mzuri kimara kimerudi. Hamna wote mshirikina mbwa yule mtoto. Yeye anabeba vitu mpaka vinamshinda uwezo.
Mimi kwa ningekaa ningemuuliza mdogo wangu vipi amekupata yapi? Kutaka kunimwagia maji hayo amekupata wapi?
Yaani mpaka aibu naona mimi hapa baada ya kuona yeye.
Ehe, Zubeda nimekuja. Kigoma mwari wangu tupo live.
Yaani kajaba najua mimi tu wewe hujui Mama Shaki.
Kwa kuja kuniambia mimi nikwambia wewe?
Ndio, mimi utakaje nikwambie?
Subutu na wage wage.
Mbona wage wage?
Mambo yenyewe wage wage. Afu wewe na mashaka na wewe. Wote kwa unampenda mzee Mbwembwe.
Anataka mimi simtaki. Hivi dada jamaa unavyoonekana Mama Shaki, kwa mtaa wa mtaa unavyoniona mimi. Yule mzee ujana kali hapo mzee aje kulia kwangu mimi, haija kunifekta nani kaenda mtoto wa watu. We dada, jamani hebu kwanza nishushe hapo. Umenichoka.
Basi Dula.
Mungu nisaidie jamani. Dula yule mzee katika viuno kwenye vigoma, ajulikani mwanamke hadi mwanaume nani?
Na kwenye Kigoma akosi anavyopenda kukatika.
Ah, hapana, mimi kwa yule hapana. Yule nimemvulia kofia.
Yule Dula na ile miuno. Dula, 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 aha, Dula.
Mbona Dula? Ah, Dula jamani, shikamoo. Nachoka mimi mwenzenu, mbona Dula? Ah, kwa hiyo mwaka wa Dula. Nirudie tena kidogo. Nirudie tena.
Dula, Dula, aha, Dula.
Hapo kidogo umeongea. Hapo kidogo hata wewe mganga.
Unapenda kubandika minyungu wewe, hata kuchota yule wewe.
Nini? Hata mjini bila nyungu unaweza ukaishi dadangu.
Kwa pale mkufu ameoza mwenyewe.
Ndio hivyo.
Kwa mganga.
Hata si hata yule mganga jamani, hasa yule Dula, muda tu katika katika. Mimi nikatike akatike. Anaonekana mwanamke nani?
Mrs. Mganga siku zipita.
Kidogo bwana naye nini?
Tuondoke. Tuondoke.
Aibu naona mimi.
Mrs. Mganga.
Amuia.
Mrs. Mganga.
Amuia.
Haya njoo ujione mwenyewe, haya njoo ujione mwenyewe. Mama Shakira siri za watu anazijua, bora kose kula ila sio kosa umbea. Mama Shakira siri za watu anazijua, bora kose kula ila sio kosa umbea. Na eta
Ambaye alichukua dawa yangu humu ndani jamani. Hii dawa mwenyewe niliweka pale mezani. Sasa alichukua nani? Mwenye dawa yangu ya miguu. Nazurura nikija nachua miguu yangu nalala. Asubuhi nachua na swampa. Sasa alichukua dawa yangu nani jamani? Huu mtaa mbona mnanitafuta mimi lakini mbona niko hapa hapa? Mmetoka kwenye kuku, asemi tena kwenye dawa. Mungu wangu. Huu mtaa huu.
Hayaona mambo bado hajayaona. Hey, ndugu wangu eh. Kinachokuzunisha kitu gani shoga yangu?
Mbona umekuja huko na kuambia na kuniimbia taarabu? Mtoto mwenzio hapa nina majonzi balaa.
Ndio nimekuja nakwambia.
Yaani wewe acha tu. Nimechoka hoi, huwezi amini Natasha, ndani humo nimeweka dawa yangu ile ya miguu lakini sioni. Huu mtaa ananitafuta mimi huu jamani.
Kumbe wote unalalamika kuhusu dawa yako ya miguu.
Jamani.
Kwa hiyo miguu gani kaa kiwete? Hata kiwete wenyewe kuna kata asota na mikono. Akuibia wewe dawa.
Kwani wakati umekuja ulikuja na miguu yako, ulikuja taratibu au? Unavyoona hapa mimi nimetaja mtu jina hapa. Tena wa mtoto taratibu. Sijakuita, umekuja mwenyewe. Kwa hiyo kama umekuja hapa naomba nimekwambia shida zangu lakini sio kwa kunichamba huko taratibu.
Miguu imepinda kushoto tupu hiyo. Hebu acha zako. Usisingizie watu kwa kupata dhambi.
Huyo shoga yako labda kama umeibiwa, huyo shoga yako unakaa naye, huyo shoga yako unampenda sana huyo Maunda mpaka kuibia dawa. Hakuna mtu mwingine.
Wewe umejuaje kama Maunda ndo kaiba dawa?
Mbona nasikia jina langu? Haya, nini tena shida? Maana tangia nipo hapo nasikia Maunda nimefanya nini? Nataka uniambie.
Eh?
Kwa nini?
Karibu ukae. Najua unaogopa.
Mlikuwa mnazungumza nini?
Nimekaa hapa mwenyewe nalalamika, dawa yangu ya miguu uko ndani sioni. Nakuja hapa ushoga tena anakuja na nyimbo zake za mafunzo. Hey, namueleza shida yangu ndo kwanza ananiambiaje, oh, sitaje mtu majina, sijui nini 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 nini. Unamwenyewe mwenyewe kaa kuku andaa kunya. Mwambie.
Hivi ninyi si ndio mlosema au Natasha ndio mrembo wa dunia? Haya, anakuja dawa za urembo hapo alipo. Alafu na nyinyi kama vitu hamvijui, mnataka tu mkae kimya, sio mnaongeongea ovyo.
Ah? Leo umekuwa na mdomo pakubwa. Unajua hata kuongea, si ndio? Eti. Alivyokuja mwenzao spidi nikamkalisha, basi na wewe nakukalisha hivyo hivyo. Njoo taratibu. Sawa? Unanijua. Unanijua zangu. Sijakuja hapa au sijakaa hapa au sijawaita hapa kwa ajili ya kuja kunichamba. Unanijua. Sawa? Mimi nitakuchambia kwenye kigoma utakao utalia.
Mpe huyo.
Baada ya mimi kunipa ushauri, tufanyeje leo hii unakuja unanichamba?
Ndio. Mpe huyo, mpe amuingie.
Na wewe koma. Eka kituo. Siongee na wewe.
Umemuona? Umemuona ananianza. Ananianza huyu.
Ni kwanza unani? Wewe ndio unanitafuta kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuzidi mtoto wa kike. Basi ukifika leo juu juu. Oh, Tasha, Tasha.
Umenizidi nini? Eti kuna vitu fulani amenizidi. Wewe jiangalie. Tena ujiangalie sawa? Na wewe siku yako moja nitakuonyesha. Tulia hapo hapo.
Nini? Hey.
Ndio nitakuja kukufanya wewe.
Hebu sikizeni basi. Eh? Ninyi mnagombania nini? Eh? Mnagombania Dula? Eh? Maunda, kaa angalia hali yako mdogo wangu. Sasa hivi wewe sio kugombana gombana. Unagombana kwa ajili gani? Yule Dula mkata miuno kwenye shughuli, ana hela yule.
Mtamu.
Mtamu ana utamu gani?
Huo huo.
Umegeuka mua ule. Basi mrudi tena hela. Mkija hapa mmetaka umepika, mmetaka umepika, kama yeye ana hela si mngepika nyumbani kwenu? Kitu gani mnataka kumwangwangwa hapo kama muelewani kitu gani? Hata mimi maisha gani mzuri. Una uzuri gani?
Huo huo, lakini shoga yako ananionea wivu. Maisha tu ninavyoishi ninavyokaa mimi ananionea wivu.
Niko levu una nini wewe? Una nini?
Hicho hicho.
Ndio nakwambiaje yani wewe? Yaani subiri. Nikienda pale kwenye ngoma nitakachokuja kukifanya utakuwa
Shughuli ya kwenda bwana, mfanye nini wewe?
walai nakufa. Sasa subiri, shughuli itaharibika.
Maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji.
Wewe
Hata siku moja labda mgombanie hata yule mzee Mbwembwe. Sasa kelele.
Kwenda huko. Nyuma kaa mbele, mbele kaa nyuma.
Haya naishi.
umeshavurugwa sasa hivi.
Unanifukuza malai.
Bwana wewe nenda.
Kwanza nilikuwa nataka niondoke, nilikuwa nataka kukaa sana.
Mbona umekaa?
Kwa hiyo.
Mwangalie eti mzuri mzuri kwa uzuri gani? Kijana chenyewe kimetatuka tatuka. Losheni yenyewe umepaka sura muone vile. Pumbavu wewe. Mzuri.
Uswahilini, hayo ndo mambo uswahilini, uswahilini, hayo ndo mambo uswahilini, uswahilini, hayo ndo mambo uswahilini, uswahilini. Mama wewe, uswahilini, hayo ndo mambo uswahilini, uswahilini.
Action. Kwa wanangu wewe. Kwa Mungu pia wanangu uchawi. Eh? Uchawi upo. Jana mimi kwa macho yangu nimemwona Maunda. Na yule Maunda amekuwa kwenye jiko, yani kwenye jiko amekaa nalo jiko pale. Jiko linafuka fuka moshi.
Maunda huyu huyu.
Maunda huyu. Na yule Maunda sio amesoma Qur'ani. Msikia ananiuliza pale. Yasin wal Qur'ani hakim inda kalamu mursalin tanzil al-aziz rahim. Wewe, unalala nini na wewe? Unalala nini sasa? Yaani huwezi amini mwanangu. Uchawi upo.
Ulikuwa unasemaje hapo?
Sasa Maunda
Hivi mimi nikajua naota kumbe kweli.
hey.
Basi ubinti ni noma. Wewe unachokiongea kuhusu Maunda na mimi ni hivyo hivyo ndo ninavyovijua. Mimi nitasema ukweli. Serious. Au leo atilai.
We.
Mimi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaongeleka nasema siwezi kuviongea lakini leo tutaviongea. Samahani lakini. Kuna watu wanasemaga, oh, yule pale fundi wa kupika, fundi wa kutunza ndoa, nini maneno kibao mtaani.
Lakini sio kweli, hawajui kuna kitu nyuma ya mgongo kimejificha.
Ah.
Haki ya Mungu, mimi nitazungumza. Msione mimi sijui oh wewe unamsemea vibaya. Mimi nitaongea kweli.
Tupe tu.
Yule Maunda ana tabia ya kufanya hivi.
We.
Wizard mchawi. Kweli. Kweli ni vitu vya kuchekesha lakini lazima niviongee vya aibu.
Ndio maana wale wanaume wanamganda ganda.
Mtalita nabii sasa hivi. Nimejuaje?
Yaani ngoja niwaambie tu kitu. Ukweli komando wewe jau sana mwana. Yaani wewe jau. Komando mbea. Si nimekwambia juzi katoka zungumza nini pale? Oh, vijana sijui nini, mnakaa vijiweni, mna discuss watu, hamtaki kufanya kazi. Aya, leo kiko wapi?
Eh bana, ngoja kwanza. Hivi na mimi nimekosea kuongea hivi. Unamsikia mdomo wake? Ndio maana nikisemaga hivi bana, mimi sipendi kuja kijiweni, naenda kazini. Mnakoa?
Baba.
Acha basi.
Hiyo umempa huyu.
Nini? Wewe mnafiki.
Mimi nilikwambia.
Sasa sikilizeni. Mimi ndio maana kasemaje? Nyie kuna kitu nikielekeza mnakuwa vile nini? Tofauti. Ha, hizi ndio story ambazo tunaleteana. Yaani naelewesha mtaki kuelewa. Mmejisahau sasa mnakaa na nani hapa?
Baba sikiliza. Kama unamtaka Maunda sema. Sio muda wote wizard au sijui mchawi na nini baba. Komando kama umesaluti sema. Piga saluti.
Aso umeona mimi nitabadilika kwa sababu gani? Mimi naongea vitu vya ukweli. Mimi mtoto wa kiume siwezi kumpenda Maunda. Mimi na mapenzi wapi na wapi, nawaza kazi zangu muda wote.
Saluti.
Mimi namchoa wapi na wapi bana wewe nana nini?
Sikia, umekuwa kama yule msanii yule utembo na ujeshi wangu getini kwake nilikesha. Ndio wewe sasa. Usiwe rafiki babu. Ndio umekesha pale.
Ah, Dule Nenga.
Wewe.
Hichi kijio kinaanza kuwashinda.
Sema tu mimi bana kwa Maunda bana mimi sijiwezi. Yani nime hands up wenyewe wanavyosema.
Haya, ila mimi nasema ukweli. Mimi tabia zako za hivyo sio kama nazipendelea. Najua nikiendelea hapo tamind.
Maunda, Maunda, Maunda.
Mtamind.
Muda baba.
Haya. Haina tatizo lakini tunapoelekea huko.
Nenda bwana ukalinde, chukua kiungo chako ukalinde bwana. Naondoka.
Sio kama siwezi. Mimi najua nikiongea hapo mtakuja kasirika kwa Najua.
Kalinde huko.
Sawa baba.
Hivi niko naenda huko naenda huko.
Kasahau hadi njia. Mnafiki wewe.
Kwenda Yaani nikiongea mtakasirika.
Komando gani wewe? Kwenda huko.
Komando. Bana ufui boxer bana.
Utajua mwenyewe.
Bana.
Mnafiki sana huyo.
Wewe. Ila kama alizungumza na maana ujue.
Yaani mimi mwenyewe hapa nimejikaza tu. Sikutaka tu kuungana na komando. Lakini
Vipi shoga yangu? Mbona kinyonge hivi mpaka unanitisha sasa?
Acha tu. Ila kwa kuwa nakuamini na nakushirikisha kwenye mambo yangu, acha tu nikwambie.
Kitu gani tena hivyo?
Hivi unajua kwamba nilikuta kisu chumbani kwangu tena kikiwa kitandani, kimeloa damu cha kunishangaza.
Kisu kitandani na damu?
Na mpaka sasa hivi sijajua nani aloniwekea.
Kwanza pole. Alafu chingine bila shaka huyu atakuwa chula Maunda. Anatumia hicho kisu kimya kimya kuteketeza tu hapa mtaani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa shoga yangu, hapo cha kufanya hebu stuka. Fanya nikupeleke kwa mtaalamu.
Subiri. Sasa mimi Maunda nimemfanya nini?
Ndugu yangu, kama ulivyosema mimi ndugu yako na unanishirikisha kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana. Maunda hana jema. Umfanyie baya, umfanyie zuri, yule mshirikina hana jema hata kidogo. Kwa hiyo sasa tusiongee sana. Wewe fanya nikupeleke kwa mtaalamu ndugu yangu. Huu sio muda kuchelewesha. Mwisho wa siku unakuja kunikumbuka Zubeda aliongea, aliniambia hivi na hivi kuna siku fulani upo hela madukani. Huko mimi sipo. Hapa nimeshakwambia ndugu yangu, kwa hiyo fanya mpango. Akili kichwani kwako wewe.
Kwa sababu tunapata. Twende tukupeleke.
Na ufanye hivyo twende. Maana yule
Ujone mwenyewe. Njoo ujone mwenyewe. Huyu kamsema yule, huyu kamroga yule, huyu kamsema yule, huyu kamroga yule. Mzee huyu Vituko. Mzee huyu ana vituko, mzee yule ana vituko, mzee huyu ana vituko. Aye. Uswahili ni mama.
Tasha, leo ndo siku yako ya mwisho. Huwezi kunishindwa, mimi ni mtu mzima alafu ni mtoto mdogo sana kwako. Lazima nikutie mbaroni. Yote hii ni kwa nguvu ya Mwarabu, hawezi kushindwa kitu. Niachie mpenzi wangu, niachie mpenzi wangu, niachie mpenzi wangu. Ah! Tasha! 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 Ah! Tasha! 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 Tasha!
Uswahili ni mama. Ah, oh. Uswahili ni mama. Ah, oh. Uswahilini, ah. Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini,